DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Urusi imesema watu watatu wameuawa katika mlipuko wa daraja huko Crimea. Korea Kaskazini yafanya majaribio zaidi ya makombora. Na Wapalestina wawili wauawa katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Habari kamili. Moscow. Viongozi wa Urusi wamefahamisha jana kuwa watu watatu waliuawa katika tukio la lori kulipuka kwenye daraja linaloiunganisha na rasi ya Crimea. Daraja hilo lenye urefu wa kilomita 19 na linalounganisha Bahari Nyeusi na Bahari ya Azov lina njia ya treni na magari. Daraja hilo lililozinduliwa rasmi mwaka 2018 na Rais Vladimir Putin ni eneo muhimu kwa Urusi kusafirisha zana za kivita kwa wanajeshi wake wanaopambana nchini Ukraine. Putin ameagiza idara ya ujasusi ya FSB kuimarisha na kuratibu ulinzi katika daraja hilo. Jana Jumamosi, Urusi imetangaza pia kumteua Jenerali Sergei Surovikin kuongoza majeshi yanayopambana nchini Ukraine, wakati ambapo kumeshuhudiwa katika wiki za hivi karibuni vikosi vya Urusi vikirejeshwa nyuma katika uwanja wa mapambano. Jerusalem. Polisi wa Israel wamesema mshambuliaji wa Kipalestina amemuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine wawili katika shambulio la risasi huko Jerusalem, huku maafisa wa Palestina wakisema vikosi vya Israel vimewaua vijana wawili katika mapigano yaliyozuka katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika Mashariki ya Kati, Tor Wennesland, ameeleza kusikitishwa na vurugu hizo na kutoa wito wa utulivu. Maafisa wa usalama wa Israel wametoa pia wito kwa rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas kuchukua hatua zaidi ili kudhibiti ghasia. Msemaji wa Abbas, Nabil Abu Rudeine, amesema katika taarifa yake kwamba serikali ya Israel ipo ndotoni iwapo inafikiri kuwa hatua zinazochukuliwa na taifa hilo la Kiyahudi zitaleta amani na utulivu. Seoul. Korea Kusini na Japan wamesema kuwa Korea Kaskazini imerusha mapema leo makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea kwenye bahari ya Mashariki. Pyongyang imetetea majaribio yake ya mfululizo ya makombora na kusema ni hatua sahihi ya kukabiliana na vitisho vya Marekani. Katika kipindi kisichozidi wiki mbili, Korea Kaskazini imefanya jumla ya majaribio 7 ya makombora. Marekani imesema kuwa ahadi yake ya kuzilinda Korea Kusini na Japan bado ni madhubuti. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yanaipiga marufuku Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya masafa yoyote, huku kukiwa na hofu juu ya mpango wa silaha za nyuklia wa nchi hiyo ya kikomunisti. Hannover. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ana matumaini kuwa raia wengi watakipigia kura chama chake cha Social Democrats SPD katika uchaguzi wa jimbo la Lower Saxony kaskazini magharibi mwa Ujerumani. Pamoja na ongezeko la mfumuko wa bei, upungufu wa nishati na uwezekano wa mdororo wa kiuchumi unaoelemea Wajerumani walio wengi, watu wapatao milioni 6.1 watapiga kura leo na kuchagua bunge jipya la jimbo hilo ambalo huchaguliwa kila baada ya miaka mitano. Lower Saxony inaongozwa na chama cha SPD kilichoungana na chama cha Christian Democrats CDU chini ya kiongozi wa jimbo Stefan Weil. Lower Saxony yenye wakazi milioni 8 ni jimbo la 4 kwa kuwa na wakazi wengi nchini Ujerumani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Tehran. Maandamano ya kupinga kifo cha msichana Mahsa Amini nchini Iran yameendelea jana na kuingia katika wiki ya 4, huku waandamanaji wakikabiliana vikali na vikosi vya usalama. Siku ya Ijumaa, Iran ilisema uchunguzi uligundua kuwa Amin alikufa kwa ugonjwa wa muda mrefu na si kwa kupigwa kichwani, huku familia yake wakibainisha kuwa alikuwa mzima wa afya.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Iran IHR limesema waandamanaji wasiopungua 95 wameuawa katika maandamano hayo ambayo yamechochea mvutano kati ya Iran na mataifa ya Magharibi, haswa adui wake mkuu Marekani. Banjul. Polisi nchini Gambia wametangaza jana kuanzisha uchunguzi kuhusu vifo vya watoto 66 vinavyohusishwa na matumizi ya dawa ya kikohozi kutoka nchini India. Vifo hivyo vimetokea katika kipindi cha miezi mitatu huku kukiwa na wasiwasi juu ya dawa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. India inachunguza dawa ya kikohozi zilizotengenezwa na kampuni ya Maiden Pharmaceuticals baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kusema kuwa zinaweza kuhusika na vifo vya watoto hao. Vipimo vilionyesha watoto hao walifariki baada ya figo kushindwa kufanya kazi. Rais wa Gambia Adama Barrow ameamuru mamlaka ya afya kusitisha leseni ya mwagizaji aliyehusika katika mkasa huo, huku akiahidi kuimarisha udhibiti wa ubora wa dawa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Washington. Maelfu ya watu waliandamana jana kote nchini Marekani ili kupinga uamuzi wa mahakama ya juu wa kubatilisha haki ya kitaifa ya uavyaji mimba. Kwa sasa kila jimbo liko huru kuamua juu ya suala hili, jambo linalosababisha changamoto za kisheria. Mjini Washington, umati wa wanawake waliandamana na kuimba hatutorudi nyuma, huku wakitoa wito kwa watu kupiga kura ili kuokoa haki za wanawake. Mwezi ujao Marekani itafanya uchaguzi mkuu wa baraza la wawakilishi na ambao ni wa katikati ya muhula. Mwezi Juni, mahakama ya juu ya Marekani ilifuta sheria hiyo ya kitaifa iliyodumu kwa miongo kadhaa na iliyokuwa ikiwaruhusu wanawake kutoa mimba. Tangu wakati huo, baadhi ya majimbo yanayoongozwa na wahafidhina yamepiga marufuku au kutatiza vitendo vya uavyaji mimba. Berlin. Watu 32 walioshirikiana na jeshi la Ujerumani nchini Afghanistan au wale waliokuwa hatarini wakisubiri kuhamishwa nchini Ujerumani tayari wamekufa. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na serikali ya Ujerumani. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.
DW Mtu na Mazingira.
Ripoti imetolewa kuhusu ongezeko la viwango vya maji kwenye ziwa Nakuru. Ni hali ambayo inaathiri sio tu mazingira bali pia maisha ya binadamu. Wataalam wametoa tathmini.